Hello. Naitwa Ibrahim Chenza, daktari wa PhD holder, daktari wa falsafa. Niliyepata udaktari kwa bahati mbaya. Kwa bahati mbaya, bahati nzuri ni mapenzi ya Mungu. Nataka nizungumzie na viongozi watano kwenye timu yangu, mageneral, alafu chini yao na watu wengine ambao wako kwao. Nitamzungumzia kila mmoja kwa namna mimi ambavyo namjua. Unajua kuna wakati unaweza ukawa wewe unajijua afu watu wanakujua tofauti na unavyojua wewe. Yaani kuna taarifa za kwako unazo afu watu wengine wana taarifa zako ambazo hata wewe mwenyewe huna. Alafu hapo ndo utaona dunia hii ambapo jinsi iko tofauti. Kwa hiyo leo nataka tu nimzungumzie kiongozi mmoja baada ya mwingine mpaka viongozi wangu wote waishi. Naposema viongozi naangalia katika miguu yangu, na kila miguu na miguu mitano, ambapo kila mguu na kiongozi ambaye yupo pale yuko vizuri. Kwa hiyo nitamzungumzia kiongozi mmoja mmoja. Kwa hiyo viongozi msinipige mawe, huu ni mtazamo wangu. Kwa hiyo tusipigane mawe kwamba mimi bwana umenizungumzia aje kwa watu. Lakini sitazungumza kwa negative side, nitazungumza in positive side kwa sababu lengo mwisho wa siku nataka tujenge na tutengeneze kitu ambacho kitakuwa kizuri. Kwa hiyo nitajitahidi kuangalia positive side. Taanza na kiongozi wa kwanza. Kiongozi wa kwanza bwana huyu anaitwa Imani Moses Mwasaka. Huyu hapo kwenye picha. Huyu bwana ni rafiki yangu siku nyingi sana, ninamjua yani tokea mdogo. Actually nimecheza naye lakini sio sana. Mimi nimecheza na kaka yake, yeye alikuwa bwana mdogo tu. Nimecheza na kaka yake mimi, yeye alikuwa tulikuwa tunamtimua toka kaka yake na watoto wenzako, maana yake mimi na kaka yake ndo tulikuwa, ingawa kaka yake alikuwa amenizidi umri, lakini mimi ndo level zangu ziko kwa mimi nafikiri nilikuwa na akili nyingi sana tokea mdogo yeye. Kwa hiyo ndo changamoto. Huyu bwana ni rafiki yangu sana, tumekuwa pamoja, tumeimba kwaya wote, tumesoma pamoja shule O level. Nilimzidi darasa, mimi nilikuwa mbele yake, yeye alikuwa chini yangu, lakini nilimpita darasa. Yeye alikuwa na akili, mimi shuleni nilikuwa akili sina. Na kwa sababu ni ndugu, family friends, kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tulikuwa nani. Kwanza wao kwao walikuwa na TV tokea zamani, sisi tulikuwa tuna TV nyumbani. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kuangalia TV kwao. Babake alikuwa ni mwanajeshi, alikuwa na video ndani. Kwa hiyo kuna kipindi tulikuwa tunaenda tunapukuchua mahindi kwao ili tuangalie TV video. Kipindi hicho miaka ya 2000 tulikuwa tunaenda kuangalia video kwao. Kwa hiyo huyu Imani bwana ni mtu wangu wa kwanza kumintroduce hii biashara. Nilipokutana na Madam Vivian ambaye aliniunganisha kwenye biashara, nilimuintroduce yeye kwake. Alipoongea naye alikuwa ana kitu yani kalostika tu, yani kachoka yani, akamuunganisha. Huyo jamaa cha kwanza ni mbishi. Yeye ubishi ni kipaji. Yani yeye ni mtu ambaye anaweza ukamwambia hii ni rangi nyeupe, akakubishia kwamba hii ni nyeusi na kabisa akakuconvince, yani na uwezi kumbadilisha. Sasa usinipige mawe, mimi nazungumza jinsi ninavyokujua mimi. Hao wengine watajijua na kujua wewe kivingine watajua wengine. Mimi nazungumzia. Ni mbishi kweli yani. Kwa hiyo yeye huwa hakubali kitu kirahisi rahisi. Yani mpaka uone kitu umemconvince na amekubali, ujue hicho kitu ni konki. Ni kijana fulani poa sana yani, ni mtu fulani ambaye ni calm, tulivu, mpole. Anafikiria sana. Yani yeye kabla hajafanya jambo lolote, kabla hajaongea, hajafikiria, hajawaza, yani kabla hajaongea, kabla hajazungumza, huwa anafikiria kwanza kabla ya kuzungumza. Tofauti na mimi, naongeaga afu nafikiria baadaye. Nikishaongea afu nafikiria baadaye. Kwa hiyo tunatofautiana hapo. Lakini he is my friend, tumeimba kwaya pamoja, tumekaa kwenye vikundi kundi vya dini huko pamoja kwa sababu tuna share vitu vingi, interest nyingi, wote hatunywi pombe, unaona, tuna share baadhi ya interest. Kwa hiyo ni mshikaji wangu. Kwa hiyo bwana ni mtu wa kwanza kujiunga bfsuma. Alijiunga bfsuma. Kwa hivyo yani. Kwa hiyo tumekuwa pamoja, kwa hiyo bfsuma tulipofika pamoja. Kwa hiyo sijui kuna watu wengi wana marafiki zao ambao wamekuwa pamoja lakini hawawaambii wanachokifanya. Mwisho wa siku unafanikiwa peke yako, rafiki yako mnapoteza hata ule urafiki. Lakini mimi mshikaji tumeendelea kuwa marafiki mpaka leo. Mpaka leo ni mtu ambaye huwa ananikopeshaga hela. Nikitingwa nampigia simu ananitumia hela. Yeye ni mzee wa mahela mengi kuyaweka benki. Haya, tizama hela hivi. Napenda sana hela kuzitizama, sio kuzitumia. Mbaili, mbaili kinyama yani. Wewe fikiria ni simu anayotumia sasa hivi. Jamaa anaingiza hela kwa mwezi hela nyingi, lakini anatumia Tecno. Na kila ukimshawishi abadilishe simu hataki. Shida ni moja, ubishi. Ni mbishi vibaya sana, kwa hiyo ni mbishi kweli kweli. Kwa hiyo anatumiaga Tecno yeye. Kwa hiyo mpaka leo anazipenda Tecno. Kila Tecno mpya ikija atanunua tu. Atanunua, muda mwingine mara zina stuck, lakini ndio hivyo hivyo sasa utafanya nini? Ndio hivyo tunasumbuana. Kwa hiyo hivyo, nani anipigia? Kwa hiyo ndio ikawa hivyo. Nilikuwa nazungumzia sijui nini, huyu simu ashanivuruga.
Kwa hiyo kwa sababu amenivuruga hapa, ameniharibia utaratibu. Kwa hiyo ngoja niendelee. Kwa hiyo huyu bwana baada ya kujoin akafanya kazi, akajituma sana, na yeye akaleta watu wake kwenye timu, akajenga. Ana kipaji sana cha uongozi, anajua namna ya kudili na watu wake, ni mzee wa kusolve matatizo ya watu wake. Mimi namuitaga mzee wa kufukua maiti. Anafukua maiti, ana uwezo wa kufukua maiti iliyokufa, akaifukua, akaitengenezea ngozi na ikaundwa upya na ikaanza kupumua. Napomaanisha maiti namaanisha watu kibiashara wale waliokufa. Ana uwezo wa kumfanya mtu akaamka kutoka usingizini, akaelewa anafanya nini na baadaye akafanya kazi. Hicho kipaji anacho. Kwa hiyo ni good thing kwake. Nimesema nazungumzia mazuri tu, mabaya sizungumzie. Ubishi sio baya, ni mbishi. Yaani kwenye ubishi hilo hata mbingu zenyewe zinajua kwamba huyu jamaa ni mbishi. Yaani hakubaliki kitu kirahisi rahisi. Kwa hiyo ni uzuri kwa sababu ubishi wake huo unatusaidia. Nikiwa na machangamoto mengi yanayohitaji ubishi ubishi, huwa namkodi huyu jamaa. Anajua kupanga maneno. Mtazumbuana, anajua vifungu vya sheria. Ni mwanasheria wa kujitegemea pia. Hajasomea sheria lakini mwanasheria wa kujitegemea. Huyu bwana ni msomi, ana degree nzuri kabisa, ni anafanya kazi serikalini, ni mwajiriwa katika swala la ukaguzi wa fedha. Kwa sababu ni mbishi, hiyo kazi anaipenda. Yaani anaipenda kwa sababu yeye anabishana na watu. Umetumiaje hela? Hiki ulifanya nini? Kwa hiyo anabishanaga huko. Najua huko wanaobishana nao wanapata taabu sana. Lakini taenda sawa. Kwa hiyo huyu bwana anaitwa Imani Moses Mwasaka. Ni jamaa yangu, nampenda kwa sababu amekuwa akinipa changamoto mara nyingi. Kuna kipindi sasa tulikuwaga tunapambana, yani kipindi kile tumestaki kwenye matope wote, kila mtu anataka kuchomoka. Wah! Huyu jamaa ni it's one of my reason why mimi nimemaliza marketing plan haraka. Alikuwa ananichallenge sana. Unajua alikuwa chini yangu afu yeye alianza kupiga hela kabla yangu. Kwa hiyo sasa nikawa napambana. Afu anapiga hela kabla yangu sasa kwa sababu ni mbishi yani. Sasa na mimi nikawa na commerce. Afu bahati mbaya wote tuko kwenye kabila moja. Si kabila letu tunapenda sifa. Yaani si na Wahaya sijui. Nafikiri si na Wahaya ni kabila moja ila tu Mnyiha, Muhaya wote tunaendana, lakini sema tofauti ni maeneo. Muhaya anatokea Bukoba, sisi wenyewe tunatokea Mbeya Mbozi. Lakini mimi na huyu jamaa wote tuna character fulani vinafanana. Yani kwenye vurugu vurugu tu za sifa sifa hizi hatuko vizuri. Ila tofauti tu ni kwamba huwa hatuendi front kupiga makelele. Ila mimi napiga makelele front. Yes, sio kwa sababu tunajua yeye sio muongeaji. Kwa hiyo hivyo. Huyu bwana amefanya hii biashara kwa kujituma sana kwa muda wa miaka 6 mpaka sasa hivi amepata mafanikio makubwa, sio madogo. Na naposema mafanikio makubwa, always amekuwa ni mtu ambaye chochote anachokipitia huwa ananishirikisha. Kuna vingine najua anishirikishi, binadamu sikia, kuna maisha yake mengine, lakini vile kubwa akitaka kuna kipindi nakumbuka alienda hii baada ya kupata pata hela hizi, hela nazo nini, alipata kiwanja Dodoma, akawa ananunua kiwanja, sasa hizi anajenga bonge la jumba Dodoma. Akaniambia, sijui natoa siri za watu lakini fresh atajisoti, kwani shilingi ngapi bwana? Akati ananunua kiwanja Dodoma akanipigia, "Wale kuna viwanja Dodoma huku, vizuri, njoo tununue." Basi na mimi nikaenda, na mimi nikaona, na mimi nikanunua. Kwa hiyo ni sababu yani kuna vitu anatanguliaga yeye kuviona afu ananiambia nanunua. Ila yeye tofauti yake ni kwamba yeye muoga wa maisha huyo. Hajui kujilipua. Yaani kujilipua kwake hawezi. Hilo mimi, yani hapo mimi ndo strength yangu ilipo. Mimi ni mzee wa kujilipua. Yaani mimi najifumua mpaka mwenyewe siamini. Yaani mimi niliyejilipua au sio mimi? Kwa hiyo tunatofautiana. Huyu bwana ameoa sasa hivi. Ingawa da since ameoa tulipata tabu sana hapo nyuma hapo, madada kibao alikuwa unajua kwa jinsi alivyo mstaarabu, mpole, hana mambo ya ajabu ajabu, hajai kuwa na skendo ya mademu. Yaani yeye ni mtu fulani decent sana, mtu wa kiroho. Kwa hiyo wadada wengi walikuwa na ndoto ya kuolewa na huyu jamaa. Yaani hata mimi mwenyewe ningekuwa na mtoto wa kike, sio ningekuwa nina mtoto wa kike, ila angekuwa ni mkubwa mkubwa, yani yeye ya kuolewa, ningetaka aolewe na huyu jamaa. Okay, da noma sana. Ameoa mwanamke mmoja mzuri mweupe. Mke wake nafikiri ana furaha, anaitwa Annie. Kwa hiyo wana enjoy, wako Bukoba huko wanaishi, wanafurahia maisha. Huyu bwana nilikuwa nazungumzia Imani. Imani bwana, mbali na hayo kuna mengine mengi tu ambayo yapo. Ni nini kingine? Ni mzee wa mipango sana. Yaani yeye sasa hiki sitaki ni sawa. Yeye ni mtu fulani ana huruma huyu jamaa. Yaani ana huruma mpaka muda mwingine anakera yani. Yaani yeye timu yake yani. Yaani atawahudumia, atawasaidia, ataenda hata wengine yani mpaka wanamdisappoint, lakini hakatagi tamaa, yani hakatagi tamaa. Wanamzingua. Sasa yeye hapo tofauti na mimi. Mimi ukinizingua na mimi nakuzingua. Yeye hata umzingue vipi, hakatagi tamaa.
Atakupigia simu leo, ukimzingua kesho atakupigia tena, ukimzingua yani mpaka akishindwa na wewe basi ujue wewe hufai kwa mchuzi wala kwa kachumbari, yani hufai kwa lolote. Kwa hiyo hizi ndio sifa za huyu mshikaji. Ana timu ya watu wengi sana. Timu yake nikiangalia kwenye system hapa mpaka sasa hivi namba yake ya bfsuma na ya kwangu tofauti yake ni namba ndogo sana. Kwa hiyo ni rahisi mimi kujua ana watu wangapi kwenye timu yake. Mpaka sasa hivi, ngoja huku tunaendelea kuangalia, nitakwambia idadi ya watu walionao kwenye timu yake. Ana watu wengi sana, wengi. Jamaa amejenga biashara of course, yani moja kati ya tycoon moja mtata, yani mtata mtu. Ana watu wengi kwa sababu ana muda mwingi pia kwenye biashara. Kwa hiyo na timu yake inakuwa, timu yake sasa hivi ina develop viongozi wengi wazuri ambao wanaamsha sana. Sema yeye tu shida yake ni moja tu, kaajiriwa. Kwa hiyo hafanyi kazi full time. Angekuwa anafanya kazi full time, jamaa inawezekana sasa hivi angekuwa ameshamaliza marketing plan. Kwa hiyo Imani, acha kazi, njoo ufanye nani bfsuma full time. Hapo nikiongea hapa ugomvi. Hivi hapa atani mind. Najua tu nitagombana naye atani mind. Wewe ndio umezungumza mambo kwenye video. Hujui kama yataonekana? Ndio, naweka kumbukumbu maisha yote utajisoti. Kwa hiyo huyu bwana ninamjua. Ehe, timu yake hii hapa. Ana watu wangapi? Ngoja niangalie idadi ya watu wake wako wangapi hapa. Ana watu wengi kwenye timu, wengi sana kwenye timu. Kwa hiyo ana timu kubwa nzuri na timu yake inafanya vizuri. Nataka tu nimwambie kwamba mimi namuelewa, namkubali. Unajua kuna wakati mwingine huwa hatusemagi, tunasubiri mpaka mtu afe ndo tuanze, alikuwa mzuri yule jamaa. Mimi mwanangu naukubali. Sikwambiagi tu mdomoni, nikwambia mdomoni upande kichwa na kujua wewe. Hapana, unapopenda masifa nikikusifia utaona nani? Sasa nimekupatia na clip kabisa sasa na ushahidi. Kwa hiyo brother nakukubali. Big up sana, endelea kupiga mzigo. Ninaamini ndoto zetu ni kubwa sana. Ninaamini katika ndoto tutafanya makubwa sana na tutafanya mambo ambayo yatashangaza ulimwengu. Kwetu huko kuna baadhi ya watu wanatutaga si Freemason. Hawajui, yani sisi tunateseka alafu wenyewe wanatuita Freemason kwa sababu wanafikiri hela tunapata kila rahisi. Mara nyingi watu huwa hawaelewi ulikopitia, wenyewe wanakuja kuona kile kinachoonekana mwishoni. Sasa bila kujua kimetokea wapi. Ana watu 4904 kwenye timu yake. 4904. Yani anakimbilia 5000 bado watu kadhaa. Kwa hiyo utaona how powerful he is. GPV zake ni nyingi kwa kweli, tunajitahidi, lakini najua mwakani atakuwa mbali sana. Yani mpaka tunafika mwakani marketing plan itakuwa imeisha na atakuwa mbali. Kwa hiyo mimi namuombea Mungu amsaidie afike mbali. Aendelee kufufua maiti zake zilizokufa ambazo anapambana nazo kila siku, asiwaache. Hiyo ndo uzuri kutoka kwake, lakini pia ni mtu ambaye ana huruma na kusaidia wengine. Yani yeye bora asile ila watu wake wale. Hilo ndo tabia alionayo. Sasa hiyo tofauti na mimi. Mimi utajisoti, ujala utajijua mwenyewe. Mimi mwenyewe nitapambana kivyangu, ila ninajifunza vitu vingi kutoka kwake na ninabadilika siku hizi. Sikuwa hivi. Mimi zamani nilikuwa overless sana. Yani mimi bifu bifu, utabe utabe, yani ukiniletea ukimwaga mboga mimi naondoka na ugali. Yani hiyo ndio ilikuwa maisha yangu. Lakini siku hizi huyu jamaa kwa sababu nimekaa naye muda mrefu, nimejifunza sasa hizi na mimi nabadilika na mimi nakuwa mtu mwema. Siku hizi na mimi najifunza kuongea na watu na mimi naanza kufufua maiti kama yeye. Kwa hiyo ninajifunza siku hizi. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi kutoka kwake. Kwa hiyo that's the good thing through Imani Moses. Kwa hiyo jamaa yuko poa sana. Kwa hiyo kwenye bfsuma anajitahidi, anajituma, anafanya vizuri sana. Anafanya vizuri, anapata hela nyingi. Of course ni second top earner wa Tanzania. Anashika namba 2, kwa hiyo yuko vizuri. Na kwa sababu anapiga mzigo vizuri, mambo yanaenda. Ila tu akiacha kazi sasa, akaingia bfsuma full time, atatisha sana. Kwa hiyo mimi wito wangu ni hii jambo nimekuwa nikimwambia mara nyingi na nimeliongea hapa makusudi tu ili ajue, na hii video mpaka watoto wake watakuja kuona kwamba baba yao alikuwa aking'ang'aniza hataki kuacha kazi ili afanye full time biashara. Lakini atatisha, anatisha. Timu yake ni kubwa, ina watu wengi na viongozi kibao. Chini yake kuna viongozi wengi, kuna Baraka Kalambile, huyu ni kiongozi aliye ndani ya timu yake. Kuna Dynasty Maliva, kuna Happy Kashumba. Happy Kashumba huyu ameshinda gari mwaka huu. Dada mmoja hivi mtabe mtabe naye vibaya sana, yuko vizuri sana, anajitahidi. Lakini Imani pia amekuwa akifanya nao kazi karibu na kuwasaidia, ndio maana unaona kuna matokeo kama haya. Kuna Amos Mwita, huyu ni kiongozi mwingine aliye kwenye timu hii. Dr. Kao, Dynasty Maliva ni kiongozi mwingine. Kuna viongozi wengine wakina Blenda, kuna wengine wakina Madam Flora. Huyu ni ndugu na Imani, wana undugu kabisa wa damu kabisa kabisa kabisa. Ni ndugu tu, kasoro tofauti na makabila, lakini ni ndugu kabisa. Wanaiva vibaya sana. Alafu kuna nani?
Kuna wengine wengi. Yaani ninaposema unajua huwezi kumkumbuka kila mtu mmoja mmoja. Nimesema Happy nimemzungumza, Baraka Lambile nimemzungumza, Dynasty nimemzungumza, Amos Mwita nimemzungumza, alafu na wengine wengine wengi ambao wana grow. Kwa hiyo hawa ni watu ambao tunashirikiana nao pamoja, tunasaidiana. Malengo yangu na vision nilionayo, natamani hawa watu siku moja tuje tuzidi kuuthibitisha ulimwengu kwamba kwenye network marketing ni biashara inayolipa tofauti na biashara nyingine yoyote. Ni biashara ambayo inalipa kwa sababu una benefit through advantages za watu wengine, ambacho kwenye maisha ya kawaida ni kitu kisichowezekana. Kwa hiyo Imani, popote ulipo, big up sana. Endelea kupiga mzigo. Amini kila kitu kinawezekana, mtangulize Mungu. Endelea kufanya kazi kwa malengo, endelea kuwasaidia wengine, fufua maiti ufufuavyo, lakini mwisho wa siku mambo yataenda. Sina cha mwisho, ni hicho tu, nikushukuru kwa ushirikiano unaendelea kunipatia. Nikiishoga hela kabisa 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 kabisa, unampigaga Imani. Yaani mtu Imani ndo mtu wangu wa mwisho. Ukiona nimepiga hela kote, nimekopa hela, nimeshinda, naenda kwa Imani na hajai ninyima. Na akinipatiaga huwa namlipaga, ndio maana huwa anapataga nguvu ya kunikopesha tena. Hata saizi nikitaka nikopesha hapa, hata saizi nisikwambie, nikimpigia simu hapa, nikimkopa hela atanipa. Kwa hiyo huyo ndio Imani. Kwa hiyo asante sana kwa hii documentary fupi kwa ajili ya Imani. Nitaendelea kutoa zingine kwa ajili ya viongozi wengine. Kwa hiyo hii tumeanza na ya Imani. Kwa hiyo Imani, asante. Mungu akubariki, endelea kufanya kazi kwa bidii, kila kitu kinawezekana. Ciao bro, big up.